Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu. Basi kwa kuwa leo ni siku nyingine ya tarehe 4 mwezi wa 11, Bwana amekupa nafasi hii ukaitumie vizuri. Amen. Ufanyeje? Uitumie vizuri. Somo la leo linasema kuwa mbali na kuonewa. Kuwa mbali na kuonewa. Mmenielewa? Kuwa mbali na kuonewa. Kwa lugha ya Kiingereza, you will be far from oppression. Kwa lugha nyingine ungesema no more pain. Yaani hutaumia, hutaendelea kuumizwa, hutaendelea kuonewa. Ukifahamu kweli utakuwa huru au utawekwa huru. Na ndio maana somo la leo limekuja mahususi kwa ajili yako ili usiendelee kuonewa. Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha tuonewe bila sababu. Kuna watu wanaoonewa kwa halali au kihalali. Kwa mfano, mtu anaiba, mgambo au polisi wanakuja wanamkamata, wanampeleka lock up na hatimaye wanampeleka mahakamani, na hakimu anahukumu hiyo kesi kwamba mtu huyu aliiba, maana mashahidi watathibitisha kila ambacho alikitenda. Kwa hiyo huyo mtu anafungwa jela labda miaka 10 kwa ajili ya unyang'anyi au ujambazi wake kihalali. Huyo mtu aonewi au ametenda kulingana na kila alichokiishi. Wana wa Mungu wengi wanaonewa, na ndio maana Mungu alimwambia mtoto wake, utakuwa mbali na kuonewa. Maana yake nini? Utafahamu haki zako, utajua haki zako, utaziishi haki zako. Na Mungu akiona kwamba unajua, atakubariki kulingana na jinsi unavyojua. Adui pia akijua kwamba hujui, atakuonea kwa sababu ya kutokujua. Na kutokujua ni tatizo. Kitu usichokijua ni sawasawa na mzigo mzito unaokuelemea. Na vitu vingi ambavyo vinatutesa ni kwa sababu ya kutokujua. Amen. Leo utakuwa mbali na kuonewa. Leo utakuwa mbali na kuonewa. You will be far from oppression au no more pain. Hutaumia na wala hutakaa chini ya maumivu. Hutakaa chini ya msongo wa mawazo. Hutapigwa. Kupigwa ni kuonewa, kukandamizwa, kunyimwa uhuru wako, haki zako. Leo, sema leo, nitakuwa mbali na kuonewa. Neno la Mungu linasema, Isaya 54 mstari wa 14, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Sema nitathibitika katika haki, nitakuwa mbali na kuonewa. Yako maonevu ambayo wana wa Mungu wanaonewa pasipo sababu. Hawajatenda dhambi, hawajafanya makosa, lakini adui anajua hawajui haki zao. Kwa hiyo hawathibitiki katika haki. Kwa hiyo wanaonewa kwa sababu ya kutothibitika katika haki. Neno lingine lililofuata pale, kwa maana hautaogopa, utakuwa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia wewe. Narudia, Kwa maana hautaogopa, utakuwa mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Hiyo hofu haitakukaribia, na utakuwa mbali na kuogopa juu ya yale yanayokuonea. Neno hili ni neno la faraja kwako leo. Sema ni neno la faraja kwangu. Na pia ni neno la kunitumainisha juu yangu mimi ninayeonewa au niliyekuwa ninaonewa au ninateswa isivyo halali. Wengi tunaonewa au tunateseka au tunateswa isivyo halali. Magonjwa ulionayo ni maonevu ya adui isivyo halali. Na wana wa Mungu wameambiwa watakuwa mbali na kuonewa, na hawaruhusiwi kuogopa chochote, na watakuwa mbali na hofu, na wala hofu hiyo haitakukaribia. Kwa nini maneno haya ni ya faraja na kwa nini yalete matumaini kwetu sisi ambao tuko kwenye safari ya kukamilisha uzima, safari ya uzima wa milele? Kwa hivyo kama mtu anaonewa na kama mtu anateswa, neno kuthibitika ambalo tumelisoma kwenye kitabu cha Isaya sura 54 na ndio linaloanza kwamba utathibitika katika haki. Kuthibitika maana yake ni kuwa imara. Wana wa Mungu wanatakiwa kuwa imara, kuwa bold. Ukiwa bold, ukawa imara, hutatikisika, hutayumbishwa. Aya. Kwa nini watu wengi wanayumba? Kwa nini watu wengi wanayumbishwa? Kwa nini watu wengi wanatikisika? Ni kwa sababu ya taarifa. Kutokujua ni kukosa taarifa sahihi. Na ukiishi bila taarifa sahihi utaonewa. Nimesema kila ambacho ukijui adui huweza kukitumia kwa ajili ya kukutesea. Ugeuka kuwa fimbo ya kukuchapia. Kama hujui haki zako za msingi kama mwana wa Mungu, ni lazima utateseka wakati si halali wewe uteseke. Aya. Kama hujui haki zako za msingi, utateseka pasipo wewe kujua kwa nini unateseka. Kila mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuishi maisha ya kuonewa. Narudia. Kila mwana wa Mungu aliyezaliwa na Mungu hatakiwi kuishi chini ya kongwa la kuonewa. Hutakiwi kubebeshwa mzigo ambao wewe hupaswi kuubeba kwa sababu wewe sio punda. Hata punda wanabebeshwa mizigo kwa sababu hawajui haki zao. Na wale wanaowatumikisha na kuwapiga hawajui kwa nini wanawatumikisha. Wanaweza akasema punda lazima abebe mzigo kwa sababu ameumbwa kubeba mzigo. Lakini Mungu hakumuumba punda ili abebe mzigo. Ni kwa sababu ya akili yake na hajui haki zake. Kama punda angekuwa ana uwezo wa kuongea au ana uwezo wa kurudisha, sidhani kama mwanadamu angeweza kumshika punda akamuonea. Mbona watu wengi hawakamati simba wakawabebesha mizigo? Kwa sababu simba wanajua haki zao. Ukimgusa simba kwenye eneo lake lazima atakumaliza. Na wewe unatakiwa ugeuke kuwa simba anayejua haki zake. Yeyote yule anayetaka kukuonea asikutumikishe, asikukandamize. Siku moja nilikuwa nafundisha kwa nini ng'ombe ni mkubwa sana lakini anatembea ameinama. Chukua picha ya ng'ombe au punda, anatembea macho yako mbele lakini kaina. Mwanadamu hainami, ameinuka. Sawa sawa. Ni mdogo kuliko ng'ombe, kuliko punda, lakini anatembea ameangalia. Ukitembea umeinama, maana yake tayari unafadhaika. Kuna kitu kinachokufadhaisha.
Kuna kitu kinachokuumiza, kuna mzigo umebeba moyoni. Maanake ukiwa na mizigo moyoni unakuwa unapumua vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kuonewa? Utaendelea kuonewa? Kwa nini tunaonewa? Na kwa nini Mungu alimwambia Isaya alete ujumbe wa faraja kwa watu wake, ujumbe wa matumaini kwa watu wake? Kwa sababu walikuwa wanaonewa pasipo sababu, pasipo haki. Utathibitika katika haki. Labda niseme jambo moja. Kuwa makini sana kumdhamini mtu. Kuwa makini sana kumdhamini nani? Hata kama ni mtoto wako, hata kama ni mdogo wako, uwe makini sana. Kwa sababu huyu anaweza akakuachia janga ukafungwa au ukalipa gharama. Sisi watumishi wa Mungu, chuoni wanakufundisha hivi, uruhusiwi kumdhamini mtu hata kama ni baba yako. Kama unavyoona askari hawezi kukudhamini, hata hakimu hakudhamini, hata mfanyakazi wa serikali hakudhamini, ili usije ukaingia kwenye tabu au shida ambayo wewe hukutakiwa kuwepo. Na hata kama mtu ananunua kitu, kama mtu umwamini vizuri, usiweke sahihi yako. Ukitaka kwenda benki lazima watakwambia ni nani atakayesimama kwa niaba yako. Wanataka mtu wa kukamata hapo. Ukikwama akamatwe huyo. Kwa hivyo watu wengi hawajui sheria. Sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna mtu anayezijua. Nikiuliza hapa sheria namba ngapi, sheria hakuna, hata mimi mwenyewe sizijui. Lakini ukienda pale mahakamani huwezi kumwambia bwana hakimu, mimi nilikuwa sijui sheria. Yaani kusema mimi sijui, kwanza unapigwa miezi mitatu mizuri ukapumzike jela. Kutokujua hakuhalalishi wewe usifungwe au utende kosa. Lakini sheria ya Mungu ya uzima au sheria ya Roho wa uzima inanifanya mimi kuwa huru mbali na sheria ya roho ya mauti na dhambi. Amen. Sihukumiwi na chochote na wala yeyote hataki kunihukumu. Hata Yesu alisema usimhukumu mtumishi wa mwenzako, na akasema msihukumu msije mkahukumiwa. Na ukienda kitabu cha Warumi anasema sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa maana sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Aya. Humu ndani ya kanisa humu kuna watu ambao bado wanatembea kwenye torati. Yaani wakifundisha wanasimama wanafundisha sheria, torati, wanaishi chini ya kongwa la sheria. Kwa hivyo ile sheria unayoishi, hiyo torati unayoishi inakufanya uwe chini ya kongwa la utumwa wa dhambi, uendelee kuonewa pasipo sababu. Lakini sheria ya Roho wa uzima inakufanya uwekwe huru mbali na maonevu yoyote yanayotokana na sheria. Sheria ndiyo inayothibitisha dhambi, sheria ndiyo inayothibitisha mauti, lakini Roho wa uzima inaweka mtu huru mbali na sheria ya mauti au dhambi. Sijui kama mnanielewa. Hakuna mwanadamu anayeweza kuishi chini ya sheria na akaweza. Hayupo. Hata Mungu mwenyewe aliweka sheria na amri, lakini wanadamu walivunja. Na ndio maana alisema sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana waliokombolewa na Bwana hawatahukumiwa chini ya zile sheria za Musa au za kongwa la utumwa wa dhambi na mauti. Magonjwa ni kinyume cha kuwekwa huru.
Maonevu yoyote ulionayo ni kinyume cha sheria ya roho ya uzima ndani ya mtu. Yesu anasema, mimi nalikuja muwe na uzima, kisha muwe nao. Kwa hivyo kama Yesu alikwisha kuja, sisi tunatakiwa kuwa na uzima tena tuwe nao tele. Tena sio yale mambo ya kale ambayo yalikuwa yanatuhukumu katika maisha ambayo tulitembea tukiwa chini ya kongwa la torati au la sheria ya dhambi na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema neno kuthibitika maana yake ni mtu kutoendelea kuteswa, kutoendelea kuonewa. Kuthibitika, kuwa imara juu ya jambo unaloliamini au juu ya jambo unaloliishi. Watu wengi wanateseka au wanaonewa kwa sababu hawajathibitika. Kutokuthibitika maana yake kukosa uimara wa kile unachokiamini. Mtu anayejiamini hawezi kuyumbishwa na chochote au na neno au maneno au taarifa yoyote ambayo sio sahihi. Mimi nikisimama hapa kukufundisha, ninajua kabisa humu ndani niko well equipped, niko sawa sawa. Nitasema kile ninachokiamini ili kukuaminisha wewe uamini, na ukiamini unapokea. Aya. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu kile cha Mambo ya Nyakati 2:20-20, anasema muaminini Mungu mpate kuthibitika, waaminini watumishi wake manabii mpate kufanikiwa. Kwa hivyo tunapomwamini Mungu tunathibitika na kuhesabiwa haki sisi kama wana wa Mungu kwamba sisi no more pain. We are far from oppression. So operation, kukandamizwa, kuonewa. Ukisha kuwa mwana wa Mungu unatembea kwenye haki ya uwana wa Mungu. Maana sisi tumezaliwa mara ya pili kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Hakuna mtu yeyote anayeweza kunihukumu juu ya kile ninachokiamini. Mimi niko imara, siumbishwi, na nikitaka kitu chochote mahali popote nitakifuata na nitakipata, kwa sababu ninaamini nitapewa. Maana ninaye Baba anayenitangulia kwa ajili ya kulegeza viuno vya wafalme walioko mbele yangu. Na yeyote yule aliyeshikilia kilicho changu lazima atakiachia, maana yake nitatumia mamlaka ya kifalme ili nikipate kile ninachokitaka. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, ni lazima tuwe imara tukimjua Mungu. Warokole wengi ni waoga, hawajui kujieleza, hawajui haki zao. Mtu mwingine anasema sasa mimi nitasemaje kwa sababu sijasoma? Nani kakwambia hujasoma? Nani kakwambia? Kwa sababu Mungu hakuanzisha shule. Mungu hakuwa na shule na hana shule wala hana chuo kikuu. Yeye anajua ameweka elimu yake ndani yake. Yaani ukisha kuwa na hiyo elimu ya Mungu ndani yako utaitumia hiyo hiyo ndio itakayokusaidia ule, unywe, ulale pazuri, upate watu. Elimu ni njia ya kukusaidia uweze kuyaelewa mambo ya dunia. Kusaidia kusoma. Kibao kikisema kushoto, unajua hii ni kushoto, unageuka, kulia unageuka, nenda mbele, kuna matuta pale, kuna shimo, nenda polepole, fanya mchepuko, wanaita diversion. Akili za kawaida, elimu ya kawaida, lakini Mungu alivyotuumba, Mungu alivyotuumba, ametuumba katika haki, ukamilifu na uimara. Anajua kabisa hiki kiumbe changu kitakula, kitakunywa, kitaishi popote, kitatoboa, kitatoboza, kitafanikiwa kwa ajili ya kile nilichokituma ndani yake. Aya. Ndio maana sisi huwa tuombi maombi ya kitoto hapa. Na wala mimi siwezi kufundisha vitu vya kitoto kitoto. Leo nilikuwa nafundisha nasema, ukiona mahali ambako kanisa lina makatazo katazo, usiguse, usionje, wanawake vaa vitambaa, sijui msivae suruali, sijui msifanyeje, msipake rangi, msivae hereni.
Hayo makatazo ni mambo ya kitoto. Utamkataza kanisani, mjini atapiga pamba. Utamkataza kusuka, siku ya harusi anaenda kwenye kusuka, anasuka, na akija Jumapili anatoa yale manywele nywele yale. Sheria haiwezi kumfanya mtu awe huru, na wala haiwezi kusaidia mtu aweze kubadilika. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Kwa hiyo ukijua haki zako ukajisimamia, ndio maana ya uimara, umethibitika. Unajua kile unachokiamini kwamba mimi sitaonewa na yeyote, sitaonewa na magonjwa, sitaonewa na shetani, sitaonewa na baba yangu wala mume wangu wala mtoto wangu, sitaonewa na yeyote. Usikubali kuonewa. Kwa hivyo tunaona ukitafakari neno hili utathibitika katika haki. Utaweza kugundua kwamba Bwana ndiye mwenye kumthibitisha mtu. Bwana ndiye mwenye kufanyaje? Kumfanya mtu awe imara katika haki zake. Na leo tunamtaka Bwana, na ndio mwaka huu tunaumaliza, unasema mtakeni Bwana pamoja na nguvu zake na kutafuta uso wake siku zote. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hivyo kama umjui Mungu, wewe unajua kuomba. Kama umjui Mungu, wewe unajua kufunga. Kama wewe umjui Mungu, utaweka sheria kandamizi, yani wewe mwenyewe utakuwa unajikandamiza mwenyewe kwa kujiwekea masharti. Watu wanaishi kwenye kongwa la maonevu, wanaishi kwenye shida. Hata kula tu wanakula chakula cha msiba, hata kunywa wanakunywa maji ya msiba. Maisha wanayoishi sio ya uhuru. Hata kuongea mtu anashindwa hata kujieleza. Ni kifungo. Kuonewa ni vifungo. Leo utatoka, utakuwa mbali na kuonewa. Maana yake utathibitika katika haki, utakuwa mbali na nini? Lazima tuwe imara. Tuliamini juu ya korona kwamba haitatupiga, na haitupige na wala haijatupiga. Sisi hapa hatuamini juu ya magonjwa hata kama yapo, kwa sababu sio haki yetu kuugua. Maradhi ni vitu ambavyo vinatokana na hali ya hewa. Mwili umevuta hewa yenye bakteria au virusi vya mafua, unaugua mafua na baadaye yanaisha. Umekula chakula kichafu, minyoo inaingia hapo, basi unaanza tatizo, baadaye inaisha, mambo yanaendelea. Haleluya. Nazungumzia kuonewa pasipo sababu. Hivi vingine vina sababu. Umekula chakula kibaya, utaharisha. Umekunywa maji machafu, utaharisha. Hiyo ni sababu. Uonewi ni mazingira. Sasa sikiliza. Tunaona ahadi ya Bwana juu ya watu wake wanaoonewa. Maana yake tunaposema tutathibitika katika haki, tutakuwa mbali na kuonewa, maana yake Mungu atupe uhuru. Ayayayaya. Mungu akupe uhuru wa kufanya kile unachotaka. Na kile unachotaka maana yake ni halali kwako kukitenda au kukifanya pasipo kujiwekea sheria. Kuabudu ni haki yako. Kusifu ni haki yako. Kula na kunywa ni haki yako. Kulala mahali pazuri ni haki yako. Kutokuwa mgonjwa ni haki yako. Kutoonewa na mtu yeyote ni haki yako. Na ndio maana kuna sheria zinazolinda watoto, kuna sheria zinazolinda wanawake, kuna sheria zinazolinda wanaume na vijana na wazee. Ziko sheria. Kila mtu ana haki ya kwenda mahali popote anapotaka, kuabudu dini anayotaka, kula anachotaka, kusoma elimu anayo. Maana hakuna sheria inayomzuia mtu kumnyima haki yake. Sheria zote Zinataka kulinda haki za mtu. Kwa Mungu anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na, ili uweze kupewa uhuru wa kuwa na free access. Kama Mungu anakuambia njoo uchukue, unaenda kuchukua, wala uulizi kwamba Mungu sasa hii nichukue yangu. Hivi kuna mtu ambaye anaweza akapewa kipimo cha hewa ya kuvuta? Yupo? Kila mtu hapa anavuta hewa yake. Kila mtu anavuta. Labda mfungiwe kwenye chumba kimoja ambacho hakina upenyo wa hewa, na Mungu bado anaweza kutengeneza kila mmoja akavuta hewa asife. Ila unaweza ukasuffocate kwa lugha ya Kiingereza, maana yake umepoteza ufahamu au ukazimia kwa sababu ya hewa kuwa chache. Lakini kwa sababu Mungu ametuumba katika ukamilifu, na Mungu yeye ni mkamilifu katika kutenda kwa ajili ya watu wake waweze kuishi katika uhuru. Ndio maana kila unapotembea uvuti hewa ya mtu mwingine, unavuta ya kwako pia. Mimea ndio inayovuta hewa yako unayoipumua. Wewe unavuta hewa ya kwako, uvuti hewa ya mtu mwingine. Kwa hivyo Mungu anakupa uhuru kwa sababu umekwisha imarika na una uimara katika kile unachokiamini kwamba pua zangu zitavuta hewa, mapafu yangu yataendelea kubump, kupiga, kucheza kule, yanapoza injini, unaendelea kuishi kwa sababu ni haki yako uendelee kuishi. Na ndio maana sisi kazi yetu kuhakikisha mtu afi, aendelee kuishi kwa sababu ni haki yake aishi. Na tunataka watu waishi, wawe mbali na kuonewa. Ukionewa maana yake unakandamizwa ili ufe. Operation depression, pain. Kuna wazungu wanasema without pain no gain. Hapana, sio lazima uumie ndio upate. Kuna ile laana utakula kwa jasho. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema sisi tukishaokoka hatuli kwa jasho. Ile ilikuwa laana ya iliyotamkwa kwa Adamu. Utakula kwa jasho na ardhi itakuotea miba, itakuzalia miba na michongoma. Alafu watu leo bado wanatembea kwenye laana hiyo na wanafundisha watu kwamba wasipofanya hivi wataishi chini ya laana ya mbigili, laana ya michongoma, mateso. Mwana wa Mungu, wewe hutatembea kwenye mateso hayo aliyoambiwa Adamu. Na Adamu hakulaaniwa. Ngoja nikwambie, hakuna mwanadamu aliyelaaniwa, isipokuwa kilicholaaniwa ni ardhi iliyomzaa mtu au binadamu. Anaposema ardhi itakuzalia michongoma na miiba, utakula kwa jasho. Ukishaokoka hauli kwa jasho. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili upate kuwakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha kwa mambo yenu. Sasa kama Mungu anajishughulisha kwa mambo yetu yote, inakuwaje sasa wewe uanze kutembea unaokota okota vitu barabarani, unakula visivyolika, unakunywa visivyonyweka, unaishi chini ya kongwa la mateso? Unasema unajua haya ndiyo maisha, Mungu amesema tutateseka. Na ziko dini za watu wanaoteseka. Kuna dini moja ya Kikatoliki ya Wamakapuchini, wanatembeaga bila viatu, wanavaa nguo la udongo ligauni, anatembea na mkanda, eti wanajitesa. Hivi Mungu wewe amekuumba ili uteseke? Nauliza, Mungu amekuumba uteseke? Sura nzuri hivyo, Mungu akuumbe na sura nzuri alafu uteseke? Huyo sio Mungu. Mungu aruhusu uzaliwe na mama yako Miezi 9 tumboni ujafa na baadaye ukazaliwa, alafu huyo huyo Mungu akutese. Neno lake linasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Na kama unateseka na unahuzunishwa na hali ulionayo sasa, hujamjua Mungu bado, na ndio maana una amani. Na leo unatakiwa umjue sana Mungu ili uweze kuwa na amani na mema yakujie. Sema mema yanikujie, yaje kwako. Be free, yani uwe huru. Somo la leo litakupa faraja sana, uanze kujikagua. Kwa nini mimi nateseka? Kwa nini unafika usiku uanze kukosa usingizi? Unaanza kuhesabu mapaa, paa la bati, si mabati yako mangapi? Kwa nini unateseka? Kwa nini unaonewa? Utakuwa mbali na kuonewa. Sema nitakuwa mbali na kuonewa. Be far from oppression. Usionewe. Sisi sio watu wa kuonewa, wapendwa. Mtu yeyote asiudharau ujana wako, wokovu wako, imani yako ulio nayo. Hata kama watakukebehi, kile unachokiamini kisimamie. Ndio maana nasema uwe imara, maana yake amekuthibitisha kwamba wewe ni mwana wake. Mimi ninajua haki zangu, hakuna mtu anaweza kunidanganya. Nikitaka kwenda mahali popote, hata kama ni pesa nataka, chochote nataka, nitaenda. Maana naamini kwamba nitapata kwa sababu ni cha kwangu. Wewe umepewa dhamana tu kukishikilia, lakini nakwambia nipe, nataka. Wakenya wana tabia moja ya kutucheka. Sikiliza, Mtanzania anaenda dukani. Ninaomba mafuta ya kula, ninaomba sukari, ninaomba mchele, ninaomba. Mkenya hakupi wala hata hakuuzii. Anasema, kwani nakupa bure? Unasema nataka kununua. Ukisema nataka, anakuuzia. Sisi tunaomba. Unaweza ukaomba kitu ambacho ni haki yako. Ulishawahi kuamka asubuhi ukasema, Mungu, leo ninaomba unipe pumzi ya kuvuta leo niweze kuishi. Mungu kwanza atakuwa anakushangaa. Mungu akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi anacheka. Anasema huyu ni mtoto wangu au? Hivi unaweza ukaomba kilicho chako? Haya, unaweza ukamwambia sasa Mungu ninaomba sasa mikono, si unayo? Unaweza ukamwomba Mungu mikono. Haya, unaomba mtoto. Oh Mungu, naomba unipe mtoto. Watoto unao. Unabisha. Unabisha. Eh? Unabisha. Maana naweza nikazungumza neno baya alafu ukashangaa. Kila mtu ana watoto humo ndani. Hakuna kiumbe ambacho hakina uzao, hakipo. Bebeshi. Eti Ezekiel. Hakuna kiumbe kisichokuwa na uzao, hata sisimizi anazaa. Hazai. Uzidiwe na sisimizi, atage mayai, aangue na vifaranga. Sasa kwa nini kisisimizi kipate nani? Kizae. Wewe ile sheria ya dhambi na mauti bado inaendelea kukuatamia. Ije sheria ya roho wa uzima, sheria ya roho wa uzima, sheria ya neema na roho wa uzima iwe juu yako. Leo nilikuwa nafundisha roho ya hekima na nini? Na roho ya ufunuo. Unajua kuna vitu vingine tunavikosa kwa sababu ya kutokufunuliwa. Mungu hawezi kutufunulia kwa sababu hatujamjua anayefunua. Yule anayefunua kama hatumjui utabaki hivyo hivyo. Mungu si ndiye mwenye kufunua? Si ndio mwenye kumfunulia mtu? Kumbe naongea na viti. Enyi viti, Mungu si ndio mwenye kufunua?
Nifanyeje? Hamjaelewa bado? Mungu ndio mwenye kumfunulia mtu ili ajue. Akishajua kwamba yupo Mungu mwenye kufunua, atamfunulia. Ili mradi ujue ninaye Mungu mwenye kufunua. Ukishajua yupo anayefunua, naona kuwa tayari ili ufunuliwe, kwa sababu unaona, unasikia. Kile unachokisikia na kile unachokiona ndicho kitakuja kuwa halisi ya kile ambacho Mungu amekifunua. Sijui mnanielewa? Yaani ukishamjua Mungu uhitaji kuwa na limitation, yaani kujiwekea ukomo kwenye maisha. Mtu ambaye yuko huru aambiwi usiguse, usionje, usiende, usishike, usiseme, uishie hapa. Unawekewa mipaka mipaka kwa sababu wewe hujamjua aliyekuweka uhuru. Hujawa huru bado. Makanisa yamedumaa, Wakristo wamedumaa, wachungaji wamedumaa kwa sababu wamefungwa, wanakandamizwa. Huwezi kumfungua mtu wewe ukiwa umefungwa. Mfano, naweza kufungua kwa mdomo. Mikono yangu imefungwa nyuma. Haya, umekuja hapa una funguo za pingu. Ili nini kufungua? Naweza? Nauliza, naweza? Naweza kumfungua mtu mikono imefungwa? Sasa ukiwa umefungwa, wewe ni mfungwa, unatembea kwenye roho ya sheria ya dhambi na mauti. Watu wataendelea kuyaishi hayo ya maonevu, ya kukandamizwa, ya kukatazwa. Mtoto ndiye anayekatazwa, si ni kweli? Wamama, si mnajua unakata vitunguu na mtoto naye anataka kukata vitunguu, na wakati mwingine anaingia kwenye maji anaanza kutibua. Hata kama unaosha mchele anaweza akachukua mchanga naye anaweka. Si umeweka na wewe mchele naye anaweka. Unamwambia usi, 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 usi. Si mtoto? Mimi nikikukuta unachambua mchele sinakaa, kwani nitagusa huo mchele wako? Maana yake mimi nimekuwa, wala siwezi kufanya vitu vya kukatazwa. Mtu aliyekuwa afanye vitu vya kitoto. Mtoto atapigwa makofi hapo kwa sababu anaonewa, kwa sababu ya kutokujua. Sisi tukishamjua Mungu tunakuwa na amani. Tuna nini? Alafu mema yote yanaanza kutujilia. Na ukitoka kwa muonevu, mtesaji, unaanza kula mema ya nchi. Yaani ukishaacha kuonewa, baraka zako zote zinaanza kuja mahali pale ambapo ulikuwa uonewe. Ngoja nikwambie, hata ninyi wanawake mnaopigwa kila siku mnaonewa, toka pale kwa mwanaume huyo mtesaji. Kaa pembeni uone kama hutakula mema ya nchi. Nakwambia utaanza kushangaa kibali ulichokuwa huna. Maana yake yule ni umekaa kwa ibilisi. Ibilisi anakunyang'anya nyota yako, anakuzimia nyota yako, wewe unaendelea kuatamiwa tu. Wewe kila siku mitusi mitusi, wewe uamka asubuhi unatukanwa, usiku utukanwe, utapata pesa wewe? Kile unachokisikia ndicho kinakuwa halali yako. Sasa kwa sababu unasikia mema, habari njema kwamba utakuwa mbali na kuonewa, utathibitika katika haki, maana yake utawekwa imara na utawekwa huru na utajua haki zako ziko wapi. Haleluya. Sijui mnanielewa wana wa Mungu. Nataka niseme uonevu unaozungumziwa au kuonewa kunakozungumziwa katika Isaya 54 ule mstari wa 14 ni ile hali ya kukandamizwa, una suffocate. Hebu jaribu kuziba pua. Ziba. Jaribu kuziba pua. Ziba pua. Huyu anaogopa kufa. Yaani kukandamizwa ni kama mtu anakuziba pua, unashindwa kupumua. Mtu akikuziba pua, achaba, hewa itaingia.
si kwa njia ya pua. Sawa sawa. Sasa uonevu huu ni kukandamizwa. Kwa mfano mtu anakuinamisha, alafu anakulalia, anakukandamiza, anaziba. Ndivyo adui alivyo. Katika haki zako za msingi ambazo unazistahili kuzipata, ndio maana ya kuwa huru, kuwekwa huru, kula vizuri, kulala vizuri, kwenda unakotaka, kushiriki mambo ya kijamii kwa uhuru. Sawa sawa. Na ndio maana hatuoni hata mabaya yamefungwa. Si mabaya yapo. Na ukiweka sheria kwamba mabaya yote yafungwe, maana yake tutakosa hata watu wa kuhubiri. Na hawatapigwa na shetani wakaja huku. Kuna sababu gani ya kuhubiri tena? Maana yake si wote wameokoka. Eti si ni kweli? Hao makahaba walioko pale nani? Bija, Chira, wakiisha maana yake tuache hata kazi ya kuhubiri, si ndio? Wanaouza dawa watauza, lazima wapate kisonono waende pharmacy wanunue. Tunapozungumzia habari ya kuonewa, wewe umeshaokoka, unasema mimi ni mwana wa Mungu, lakini unaishi maisha ya mateso kama watu wa dunia wanavyoteseka. Mwingine anasema na kisukari changu. Una cha kwako kisukari. Unajua na pressure yangu ndio ugonjwa wangu. Wengine mimi huwa na mgongo, na tatizo la mgongo, mgongo wangu huwa unauma na natakiwa kwenda kufanya mazoezi hospitali kila Jumamosi. Kwa hiyo wewe hayo mateso ndiyo haki yako. Kuumwa kwako ndiyo haki yako. Wala hakuna duka linalouza kisukari. Lipo. Kuna kampuni inauza visukari, presha, kansa, mangondi. Unajua mimi na ugonjwa wa bawasiri yangu. Kwa hiyo wewe una bawasiri zako. Ni kweli eti? Unajua mimi nimepimwa, wameniambia kongosho imekufa. Kwa hiyo nitakuwa naenda kufanya vipimo Muhimbili. Kwa hiyo haki yako wewe ni kutaja magonjwa. Haki yako ni kuumwa. Wewe ukiumwa, yani ndio maisha yako, ndio furaha yako. Watu wanafuga ng'ombe wanakunywa maziwa. Wewe unafuga matatizo na bado unaona ni haki yako. Unajua wameniambia mimi na kiuvimbe hapa kwenye sehemu ya uzazi, na wameniambia nitaenda mimi kufanya operation. Wakati wewe unazaliwa hukuwa na uvimbe, ulitoka wapi? Jiulize, uvimbe ulitoka wapi? Kwa hiyo unatembea na jini lililojigeuza uvimbe, unasema nina kauvimbe kangu. Hata kutembea nasikia nyonga hapa, nasikia nyonga kama na madaktari daktari alikuwepo wakati unazaliwa au ulipokuwa unaumbwa? Amejuaje kwamba wewe unaumwa nyonga? Wakati mwingine anaruhusu ili uje kwake. Hivyo unavyovipitia ili uje kwake. Wewe usingekuja. Kama kusinge kuwepo na kambinyo ukawekwa pembeni kwenye kona, usingekuja kwa Yesu, usingekuja. Ungekuja kufanya nini? Ndio maana nimesema kama dunia hii yote wakaacha kufanya mambo hayo na waonevu wasipokuwepo, maana yake hatutahubiri. Imani itaishia hapa hapa, na makanisa haya tutauza ili wajenge magodauni ya mchele. Sasa unakuja kufanya nini? Si wote tumeshakombolewa. Lakini Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya nayo. Hayo mateso anayozungumza ni hayo. Mungu anakuita, Hutaki kusikia. Mungu anasema na wewe unaziba masikio. Lazima Mungu akuhamishe kupitia hayo unayopitia. Lakini sasa ninachozungumza ni kuonewa pasipo sababu. Na hata huyo mke wangu alikuwa anaonewa pasipo sababu na hakujua kwamba huyu niliye naye ni tofauti na madaktari ninaofanya kazi nao. Alikuwa ajui. Alikuwa ajui. Yeye alijua mimi ni mwanaume, aliniambia hivi. Mimi sijaolewa na mchungaji, nimeolewa na mwanaume anaitwa Jovin. Kwa hiyo mimi ni Jovin, sio mtumishi. Sio mtu wa Mungu. Anasema mimi hilo jina sijui, ninajua mume wangu aliyenizalisha watoto. Na ni kweli ndio uwezo wake. Haleluya. Pengine na wewe unaumia hapo, hujajua kwamba siku ya leo ndio tatizo lako limeisha. Siku ya leo ndio, yani naongea pole pole, leo niko mpole sana. Niko utakuwa mbali na nini? Waliokuonea. Waliokuonea au walitumiwa ili uonewe, watakupigia. Maana ukishajua haki zako ukawa huru katika ufahamu, mtu yeyote hata kugasi. Simama imara, wewe umeimarishwa, umethibitika katika haki. Haki zako za msingi hakuna mtu anayeweza kuzizuia, atachelewesha, lakini lazima uzipate. Haki zako zinaweza zikacheleweshwa, lakini lazima uzifanyeje? Kuna somo linasema mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia, la kuume. Unajua maana yake? Wanasema unajua sisi Yesu amesema mtu akikupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kuume. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kupigwa tu. Waziri mkuu mstaafu Mzee Pinda, nilikuwa nampenda sana yule baba. Alikuwa anaongea pole pole. Akasema wapinzani wapigwe tu kwa sababu wanataka kupigwa tu. Pengine na wewe ni mpinzani unataka kupigwa tu, upigwe tu. Usikubali kupigwa tu kwa sababu wewe sio wa kupiga tu. Wewe sio ngoma. Ngoma ndio inayopigwa tu kwa sababu imetengenezwa kupigwa tu, kwa sababu haijui kwamba inapigwa. Nimesema punda anatumiwa, anabebeshwa mizigo kwa sababu hajui tu. Na wewe pengine hujui tu, ndio maana unaonewa tu. Usikubali kupigwa tu wala kuonewa tu. Sikubali. Sisi haki yetu iko katika Mungu, na ndio maana anatuthibitisha. Anapotuthibitisha maana yake anatupa uimara ili tuweze kukabiliana na changamoto zozote zinazokuja kutupinga au kutuzuia katika yale tunayoyajua au tunayoyaendea. Hello? Mupo? Mtafunguka mfunguki? Au mtaendelea kuonewa? Sawa tu, wewe nipige tu. Na kina mama wanasema nipige mpaka uniue. We atakuua kweli. Uko tayari kufa? Uko tayari kupigwa tu? Uko tayari kuonewa tu? Haleluya. Mimi ninajua mimi ni Mtanzania. Hata immigration wakija wakasema wewe ni Mnyarwanda, nasema mimi ni Mtanzania. Kwa sababu nina hakika kwamba mimi ni nani? Mtz. Hata kama bibi yangu alitoka huko kabla ya uhuru, alikuwepo taifa la Tanzania, alikuwepo. Kwa hiyo wewe Mtanzania huwezi kuniambia mimi sio Mtanzania. Ni Mtanzania.
Kabla ya uhuru ilikuwa inaitwa Tanganyika, na iliyopata uhuru ni Tanganyika, sio Tanzania. Tanzania haijawahi kupata uhuru. Ni kweli sio kweli? Tanganyika ilipata uhuru mwaka 61. Tanzania ilipata uhuru wapi? Nauliza, ilipata uhuru wapi? Sasa watu wengi bado wanateseka na zile sheria za nyuma. Bado wanaishi kwenye sheria za Musa. Vitu vingi vinatufanya tukandamizwe kwa sababu ya kutokujua uhuru, haki. Mungu hayuko hivyo. Mungu amesema sitawasahau kabisa, wala sitapungukia kabisa, sitawaacha kabisa. Anasema usiogope, wewe ni tunu kwangu, wewe ni tunu kwake. Mungu anakujua wewe ni wa thamani kwake. Anajua kwamba wewe amekuumba kwa sababu ya faida yake. Tuko kwa ajili yake na Mungu anatupenda. Uko tayari kupendwa? Uko tayari kupendwa? Leo, sema leo nitakuwa mbali na kuonewa. Leo nitakuwa mbali na kukandamizwa. Leo sitakandamizwa na chochote. Mawazo, hisia, akili, fikra. Leo nataka nikombolewe fikra zangu. Leo nataka nikombolewe mawazo yangu. Leo nataka nikombolewe akili yangu. Leo nataka nikombolewe moyo wangu. Leo nataka nikombolewe kiroho changu. Mwambie Mungu akufungue ufahamu wako. Sema, mwambie Mungu, nataka unifungue ufahamu wangu, niwe mbali na kuonewa kabisa. Sitaonewa na chochote, sitaonewa na yeyote, wala sitayaruhusu mawazo yangu yayape matatizo heshima na cheo badala ya Mungu. Mimi ni wa Mungu, mimi sio wa dunia. Mimi ni mwana wa Mungu, mimi sio mwana wa Ibilisi. Mimi nimepewa roho ya hekima na ya ufahamu katika kumjua yeye. Bwana, nipe kukujua wewe, ili niwe na amani na mema yapate kunijia. Bwana, nipe amani kwa kuwa nimekujua. Hali zozote zinazoweza kujitokeza kwenye maisha yangu za kuhisi hisi kwamba mimi ninakataliwa, mimi nina mkosi, mimi ni mtu wa mabalaa, mimi ni mtu wa nuksi, mimi ni mtu wa laana. Kataa kabisa laana, kataa mikosi, kataa majanga, kataa kulaumiwa, kataa kukataliwa, kataa roho zozote zinazokukandamiza, kataa mawazo ya kijinga yaliyojaa moyoni mwako. Wengine wanasema, unajua sisi kabila letu hatujasoma, kabila letu, kabila letu. Achana na kabila lako, achana na ukoo wako, achana na mawazo yako, achana na adui asikukandamize. Mwambie Bwana Yesu, niko tayari sasa kuimarishwa, kuthibitishwa, kuwekwa huru, mbali na kuonewa katika mawazo, katika fikra, katika moyo, katika akili. Mapepo hayatanikandamiza, majini hayatanionea, wachawi hawatanionea, mawakala wa shetani hawatanionea, ibilisi hatanionea, yeyote yule hatanionea. Sheria kandamizi hazitanikandamiza. Sheria zinazoninyima uhuru, sheria zinazoninyima haki hazitaninyima uhuru, hazitaninyima haki. Sasa mimi ni mtu huru, mimi ni mwana wa Mungu. Mwana akiwaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli, hamtakuwa watumwa wa sheria ya dhambi na mauti. Mimi sifungwi na sheria ya dhambi na mauti. Mimi ni mwana wa sheria ya Roho wa uzima, na mimi ni mzima kuanzia kwenye utosi Mpaka kwenye nyayo za miguu yangu. Mimi ni mzima. Mimi ninatembea kwenye sheria ya roho uzima. Mimi ni mzima, natembea kwenye sheria ya uzima, roho wa uzima. Amen.